Kitu inatoka huko. Ukichinja ng'ombe, si yote itakuja kwa meza, zingine zinatoka kwenye fence. Petro anasema sisi tutaendelea kuhubiri Injili wakati wa mitume, lakini chagueni watu saba ambao wamejaa na Roho. Wakachagua Filipo, Prokorus, Parmenas, Stefano ili waandae meza. Hata meza inaandaliwa na watu ambao wako na Roho. Amen. Amen. Hata kwa meza ukikaa, ndugu, Sulu anasema ukiingia kwa mfalme, ona vile unakula, usikule tu ovyo ovyo. Kuna wengine wanapakua mpaka hata unaona huyu jamaa atakula hii moja hii ambayo amepakua. Anapakua milima Kilimanjaro peke yake na wengine wanapakua. Bridle your appetite, brother. Be born again. Use the spirit of tolerance. Hello?
Yes.
Count others better than you. Kama ndio unapakua chakula kwa meza na nimepewa sehemu moja miguu ya kuku, mwingine pia amepewa kasehemu hii, wacha kwanza tukule hiyo moja moja. Kama wale ambao walikuwa wanapakua wameona tuongezewe, watuongeze, lakini usiwe na tatu na wengine wako na moja moja. Control your appetite. Hallelujah. Those are kingdom principles. Kingdom. Hello.
Yes.
Unajua kuna ibada ya sanamu ambayo ni tumbo kubwa. Ni ijilaj en lamo Nyasaye manono. Ijilaj. Jomoko ijilaj marach. Tuliingia Kunsti Hotel. Mama, unakumbuka Kunsti? Kwanza unapewa chakula cha the first course ya appetizer, unadhani ndio chakula yenyewe. Unaweka weka tena, unaenda second course ni fruit fruit, unaweka third course sasa ni the real meal. Wengine wana kwanza ile first course vile alianza nayo, ikifika second na third atamwaga chakula kwa sababu ameweka kuzidi vile inahitajika. Amen. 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 Be gentle. A gentleman who orders a vehicle does not allow a woman to